Ni makosa ingine kubwa sana.
Ni makosa sababu
Na mimi najaribu kujiuliza swali. Hii mambo ilianza namna gani? Unajua mimi kitu sielewi. Yaani watu wanafurahia kabisa, mtu anaona ni vizuri. Sisi wakati ambao anafanya, yani ni mtu anaona ni vizuri tu kufanya makosa yote.
Lakini tena nimekaa mkono officer.
Yeah.
Huyu madam anaitwa Madam Liz. Ni kama ameshikana na officer hapo ndani. Alikuwa anaonga pesa hapo. Alikuwa anapatianga pesa. Sababu huyo msichana ile pesa aliniletea pale kwa meza haikuwa pesa rahisi. Sasa maofisa wengine ukiona hivyo wanataka pesa huyo msichana. Na huyo msichana ameshikana na maofisa hapo ndani. Nasikia wameshikana hivi. Wako kimoja. Ni watu wanajuana hapo ndani. Ndio maana sasa mimi ameniletea pesa, alikuwa anataka nirudi saidi yake. Ndio maana mimi nimekataa kurudi saidi
Na sasa wakati ulikataa walifanya nini? Ni kuchukua pesa walichukua na kuenda ama ni nini?
Au ni kama walichukua pesa na wakatoka wakaenda.
Najua mi yangu nilikuwa nafanya officer tu juu yenyewe mashida ni mengi, mi tu nilikuwa nafanya tu at least nipate kitu kuongea kweli. Na mi ningejua mwanzo singefanya kazi na huyu. Huyu si binadamu, huyu ni mnyama.
Huyu si binadamu.
Wewe ni mnyama, tu hata kama unaonyesha wewe ulikuwa mnyama.
Wewe wacha makelele, wewe nani Liz? Liz wacha mchezo uko nayo. Wacha ujinga uko nayo.
Mtu anaua hata baba yake.
Wewe hukumuua, wewe hukumuua.
Wewe nani, wacheni mambo. Tujaleta hapa mgombane mambo yenyu ya kinyumbani. Sisi tuko hapa kwa kesi yenye imewaleta hapa. Unasikia? Tumewaleta hapa kwa sababu Hatujawaleta hapa.
Ofisa unamhurumia juu
Sikiza wewe, wacha ujinga.
Unaona Mwambie kweli yote.
Wacha mchezo.
Juu hata tutatoka na wewe hapa. Sasa hapa pesa zako
Kachura, sikiza hapa wewe nani? Hatujakuja hapa mwanze kuhubiri hapa. Sawa? Mama mnahubiri sana. We, unajua mahali ulisema Marcus apelekwe, si ndio?
Ongea ukweli nani, wacha kutufuria hapa, unasikia?
Ndio.
Na tutakosana na wewe vibaya sana. Wacha kuleta mambo mengi.
Wewe ndio ulipeana kazi.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Na mchezo wenye mko nayo hiyo kidogo haitatupeleka vizuri. Kwa nini hiyo mchezo mko nayo hivyo mpaka? Kwa sababu mko na lawyer ndio inafanya mnaanza kufanya vitu za kona kona, si ndio?
Mimi niliwaambia wadili na lawyer wangu. Sasa hii hawataka kama wataki kusikia. Bado wananiweka hapa. Wangekuwa wamenisikiza sasa hii hata ningekuwa nafanyia kesi nikiwa nje.
Ulishtakiwa sababu ya gani?
Mimi walinishtaki, walipata nimefungiwa na bibi kwa nyumba.
Kesi yako hadi leo haijaisha.
Haijaisha hata leo. Pata nimefungiwa, mimi ni mgonjwa. Wameshinda tu kunipeleka hivi hivi hivi, nikaweka lawyer. Kila lawyer akikuja wanampeleka hivi. Sasa hata tunataka tuangalie ile mbinu sasa tutatumia.
Hii ni mambo gani seriously?
Nimekaa sana.
Huyu jamaa I think tujaarrest huyu tukiwa na
Au huko umekuja.
Hiyo ni kitambo.
Ni kitambo kidogo.
Amekaa sana
Alikuwa nini? Alikuwa kesi yake ilikuwa gani?
Halo, kidogo tu niko hapa station nimalizana na wewe kidogo.
We, ulikuwa umeshikiwa nini?
Mimi nilikuwa nimefungiwa kwa nyumba na bibi yangu.
Unafungiwa nyumba
Ikawa alikuwa hataki nitoke juu nilikuwa mgonjwa.
Ndani ya nyumba.
Hakuwa anataka nitoke ndio niende nikapime pombe. Sasa alikuwa ananiacha, mimi nilikuwa najua anafanya kazi ya kufua nguo.
Kufua nguo.
Ya kufua nguo. Kumbe yeye ako na biashara zingine huko. Yeye akienda hivyo wanaenda kuchukua watoto wenyewe wanaenda ku mimi sijui, mimi niko pale kwa nyumba nilikuwa mgonjwa. Sasa wakati tulikuja kuarestiwa, ndio mimi nilijua ile shughuli ilikuwa inaendelea
pale.
Hivyo hivyo tukiangalia kuna mtu pia alikuwa amekufia na hapo karibu hapo kwa boma na amezikwa pale kwa mbolea. Sasa hiyo ndio ile kesi ambayo ilifanya mimi nikashikwa.
Na si wewe ulikuwa umeua huyo?
Si mimi nilikuwa nimeua.
Kuna ushahidi gani ya kuonyeshana kuna gani sio?
Sio wewe uliua, na hapo kulikuwa kuna kunuta.
Unajua utaozea hapa cell ukiendelea hivyo.
Nitaweza tu, lakini si kwa makosa yangu.
Ni nani mshahidi kuonyeshana kwamba si wewe uliua? Sababu mimi nilikuwa ile wakati ofisa, si ni ile siku tulikuwa kule kwa ile boma ya huko Mathare,
Si ndio hiyo siku, Hiyo siku.
Ukapatikana mmeweka mtu kwa compound mmefunika na bibi yako ule.
Amefunikwa.
Na mbona wewe ulikuwa unakaa hapo na hujui? Kwani ikifanyika wewe ulikuwa unakaa aje kama hujui?
Sikuwa ninajua Hata wakati huo si nilikuwa hata nashikiliwa mimi hata tukienda nikiletwa station mimi mwenyewe nilikuwa hata nashikiliwa, sikuwa najiweza.
Huko unajua aje na unaishi hapo?
Sababu ya mgongo.
Kesi yako uliambiwa inaanza lini?
Mimi bado hawajaniambia kesi inaanza lini. Wakili amejaribu kufuatana nayo. Hata leo nimekuwa na wakili ameniambia bado ndio ameenda kufuatilia hiyo maneno leo.
Nani alikuletea ugali?
Huyo ndugu yangu.
Nani alikuletea ugali?
Ndio ameniletea ugali.
So ndugu yako anasema nini kuhusu hiyo kesi?
Anasema bado wanafuatilia. Juu wanajua mimi si wa hiyo tabia. Bado wanaendelea kufuatilia hiyo maneno.
Kama kuna haki, mi nasemanga haki itendeke. Kama mtu amekosea amekosea, kama hajakosea then hakuna haja ya kunini kufungiwa.
Hata mimi huwa nasema kama kuna ukweli, ukweli itasimama na itakuset free.
Sasa ulikuwa umefungiwa kwa nyumba?
Mimi nilikuwa nimefungiwa kwa nyumba ndio nisitoke.
Ulikuwa umefungiwa siku ngapi? Siku ngapi?
Nilikuwa nimekaa kama mwezi na.
Mwezi kwa nyumba?
Na wewe ni mwanaume mzima tu.
Mwanaume mzima
Ofisa,
Yeye anakuja,
anafungiwa nyumba mwezi kwa nyumba.
sitaki kuongea sana.
anafanya maneno ile anafanya, anatoka, anarudi.
Maneno gani
Kama ni kupika anapika, tunakula.
Bwana peleke meza ndo nataka kunywa meza ndo.
We
Wewe tukutandika nani wewe?
We!
Nataka kunywa meza ndo.
Huyu jamaa anafaa kupigwa. Kwa nini unajaribu kuleta ujinga?
Peleke meza ndo nataka kunywa meza ndo.
Kwa nini unajaribu kuleta ujinga hapo wewe?
Nataka kunywa meza ndo.
Nyamaza, wacha ujinga.
Sawa pande.
Unapigia nani kelele hapa?
Nataka meza ndo.
Huyu ni wazimu. Wewe jaribu kufika, wewe kuja hapa, toka huko. Toka huko ndani.
Hiyo damu nipeleke
Leta hiyo jamaa ya meza tu hapa, kuja hapa.
Kaa huko. Kwa nini unajaribu kuleta ujinga huko?
Kuja hapa.
Kaa huko chini.
Methado yako utakunywa hapo, unasikia?
methadone yako utakunywa tu hapa.
Kaa chini.
Kaa hapo, kaa hapo.
Sasa huku pande mbele tunga kunywa meza ndo.
Kaa hapo.
Wewe tutakutandika nani, unasikia? Wacha upumbavu uko nao. Kaa hapo chini.
Sawa.
Unaua watoto alafu unaitisha methadone.
Unapiga nani?
Kwani wewe ni wazimu?
Wacha upumbavu uko nayo huko wewe. Unasikia?
Hiyo pande.
Ofisa, mimi nilikuwa nataka tufanye hivi, kama kuna jambo moja mimi okay, sijui kama nakufaa kuwa nikiingilia kazi yenu. Lakini huyu kulingana venye ameongea amesema kwamba hakuwa involved na Madam Liz kwa njia yote. Tunaweza enda kwa ile police station yenye Madam Liz ako tuende mahali Madam Liz anaweza kuwa, tusikie kama anajuana na huyu. Kama anajuana basi tujue kuna kesi. Kama hawajuani then kumaanisha hana kesi huyu.
Jamaa anasema nini?
Wewe unasema nini? Sema unasema nini?
Hebu rudia, sijakusikia.
Juu unaangalia haki, nafuata haki.
Although umesema ukweli, si kwamba ati juu ya nini ni sawa, venye unazungumza ni sawa.
Eh?
So wacha tuone kama tutaweza angalia yeye, alafu atuambie. Tuna shida tutaweza jua, sababu unajua ya ukweli ni kujua ukweli. Yeah.
Hii inaumia. Inaumia.
Okay. Wewe madam, hebu toka hapo ndani.
Kumbe ako huku.
We. Mama ya machozi, hujamaliza kulia nani?
Na ujitengeneze vizuri. Jitengeneze vizuri.
Eh?
Sasa unaonyesha kifua nani hapa?
Si hao wenye wako
Sisi hata tuna vifua tumeziona, si kama wewe unaanza.
wenye wako ndani ndio wamenipatia.
Karibia wenzako huko. Usonge huko, karibia wenzako huko.
Wacha sikaribie huko, ni wanaume. Simama hapa.
Wakae, si yeye ni tajiri yao, si yeye ndiye anapeana kazi.
Yaani yeye anatupea kazi.
Wewe unajua huyo?
Mimi simjui.
Hujai muona mahali?
Sijai.
Uko na uhakika?
Kuna uhakika mimi sijai muona mahali.
Uko sure?
Kwa sure.
Wewe Madam Liz unamjua?
Simjui.
Hamjui?
Na hiyo jamaa iko hapo chini.
Huyo ako chini unamjua?
Huyo ako chini unamjua?
Nishamuona.
Wewe unamjua huyo?
Eh, yeye tajiri.
Ehe. Ni tajiri. Ulikuwa ushawahi muona siku nyingine?
Nilikuwa nimemuona. Eh.
Mara kama ngapi?
Kama mara 10 hivyo.
Na ulisema umefanya na yeye kazi kwa muda gani?
Nimefanya nayo kazi kwa mwezi.
Mwezi. Okay.
Kazi gani?
Hakuwa watoto.
Hiyo ndio kazi wewe umefanya. Okay.
Umesema huyu mjui hujai muona? Liz. Okay. Wewe hujai muona?
Sijai muona.
Nasikia kile nilikuwa naongelelea. Nakuwa mko na mtu hapa.
Na situngeite hiyo jamaa ingine yote ikuje kwanza ijue hiyo iseme kama inajua huyu mama.
Acha kwanza. Huyo mambo yake tutajua.
Afande, huyo mambo yake tutajua. Anaweza kuwa hapa kiatia. Sababu unajua tu nilimpata kama ako kwa nyumba na ule mama mwenye alikuwa pale alikuwa amekosea. So wakati niliona yeye ndiye alipatikana, nikapeleka yeye ndani, nikaweka yeye ndani. So mambo yake tutajua juu amekaa hapa na sioni kama anasaidika. Lazima kesi yake tutaangalia, lakini tumefanya uchunguzi wenye naona lazima tujue venye tutafanya. We sasa Liz, tunataka utuambie kitu moja, huyo Marcus yako wapi?
Mambo ya Marcus sijui.
Haujui aje na huyo hao wanasema wewe ndio ulitumana kazi uende wachukue huyo Marcus.
Unajua wale jamaa wote ulipea kazi wako hapa. Si ulikuwa unaona kama watashikwa?
Hakuna mtu mwenye hayuko hapa. Wote kila mtu ako hapa.
Kila mtu wenye wote ulihusisha kwa hiyo ujinga yako wote wako hapa.
Mi mambo ya Marcus sijui.
Unakosa aje kujua na hao wanasema kuna mwenye anaitwa Dante anasema wewe ndio ulipeana kazi.
Na kuna evidence ile wakati uliingianga live ukitutishia ukisema sasa next ni Marcus after mimi niligonjeka.
Na nikakwambia vizuri Maki hiyo tarehe vizuri. Si nilikwambia? Na ukajifanya mjanja ukasema umetoroka utaenda mpaka mashambani. Si ulipatikana hata mashambani ama ulikuwa unafikiria hii Kenya ni kubwa sana? Eh?
Serikali inajua kila kona.
Sasa mnanifungia juu ya makosa haiko.
Nasikia?
Kwa hivyo wewe una makosa uko nayo?
Oh, we ngoja.
Wao kuna makosa unakuanga nayo?
Nashinda nikisikia baridi huko ndani, kazi yangu haiendelei.
Na bado utasikia sikia baridi madamu. Bado eh?
Mahali kuna nuka.
Bae utanukiwa.
Mi sifai kuwa mahali kama hapa.
Si ulikuwa unadhani uko na pesa, sasa pesa yako itakusaidia.
Ama ziliisha ndio ukapatikana? Kwa sababu wakati zilikuwa ulikuwa unapeana tu.
Pesa ilienda wapi? Eh? Pesa iko wapi?
Ulikuwa unapeana kila mahali.
Faili yake ilifunguliwa.
Huyo. Kuna venye tuko kwa process huyo anafaa kuapia kotini.
Huyu hata hafai, huyu ako karibu hata sijui.
Haya, huyu mtu huyu mkongo ako wapi? Nataka watu wote tuelezee. Marcus na huyo mkongo mwenye mmekuwa mkifanya naye kazi anapatikana wapi sasa hivi?
Kwanza hata tujue.
Na simfanye uchunguzi yenyu, mbona sasa msifanye uchunguzi yenyu? Mimi mnanifunga juu ya kitu haiko, nimekaa huku ndani sijui.
Please utuambie tu ukweli badala ya kushinda ukilalanga huko ndani.
Hapana.
Yeye ndio anatupeanga kazi.
Si unasikia watu wote wanakutambua, kila mtu anakutambua.
Yeye anatupeanga kazi.
Wewe ndiye tajiri.
Yeye ndiye tajiri yetu.
Bwana wewe nyamaza.
Yeye nitanyamaza, unataka mimi niende jela, wewe ubaki ukikana.
Liz, turahisishie kazi.
Wewe unatupeanga kazi.
Hebu tuambie huyu mkongo ako wapi?
Na Marcus ako wapi pia?
Hawa watu wawili.
Sasa mnaniingisha kwa story haiko, simfanye uchunguzi, mtrack simu zao. Mimi sijui story za Marcus.
Fanya hivi.
Mimi mnifungulie tu niende.
Wacha kushinda ukitupeleka peleka hivi. Tunajua wewe ni mjanja, unatumia mbinu mingi sana. Sawa? Na mbinu zako zishaisha.
Ofisa, huyu anaweza tupia namba ya huyo kazini yake mwenye alikuwa amemtembelea.
Fanya hivi.
Ni brother yako ama ni kazini yako?
Sina namba yake ya faida.
Ni nani? Unaijua?
Naijua lakini sina nayo faida.
Ni nani alikuwa amekutembelea? Mwenye alikuletea ugali?
Kazini yangu,
Kazini yako?
ndugu yangu yani mdogo.
Ofisa akikuja kumwangalia, mnaweza chukua namba yake ya simu ndio, ama unaweza kuwa uko nayo kwa ni yako ndio tufuatilie kesi yake.
Kazi.
Afisa. Hapo ameandika namba yake? Hapo ameandika.
Alileta tu gari.
Sasa nani, Liz, imagine hatuko hapa kwa mchezo tafadhali. Na wewe mwenyewe ndio utajisumbua hapo ukiendelea kutuzungusha kutuzungusha.
Lakini si mnifungulie, makosa yangu ni gani?
Marcus yako wapi? Ndio nakuuliza wewe hujui makosa umefanya huku nje. Wewe hata wacha hata ushukuru Mungu hata umefungiwa hapa, lakini wewe tukikuachilia tu dakika moja uende nje wewe huwezi kuwa hai. Unaelewa hivyo? Ile makosa umefanya sasa hata ungefaa kushukuru hata venye umefungwa.
Sasa hizo siku zote mmeniweka huku ndani, nimekaa huku ndani siku ngapi?
Venye umewekwa hapa.
Watoto wangu maybe wanateseka, mi hata nasikia baridi huku ndani.
Wako wanateseka na hata afadhali wako
Ukimaliza ya wengine, wewe ulikuwa
Mosquito zimejaa huku ndani, like
wanateseka.
ukimaliza ya wengine ulikuwa unajua hivyo.
nateseka na niko na kwangu, yani mi nafaa kuwa ndani?
Hata unatupeanga kazi na unatupeanga kazi.
Hapana, hapana.
Wewe sasa umeona watoto wako wanateseka na wale wengine wenye wamekufa, si hata afadhali wako wako.
Lakini simfanye uchunguzi, mnashinda mkiniuliza mambo ya watu sijui ati Marcus sijui nani. Hapana, hivyo si vizuri. Mi fanyeni uchunguzi yenu.
Si uchunguzi yote tumemfanya, tuko na kila kitu. Sasa wewe yenye imebaki hakuna kitu ingine ya maana wewe. Ni kwenda tu ukienda.
Unafikiria wamama wako huko ndani wana nini aje, wananuka aje pia. Watu wanakojoa hapo kwa ndoo wana Unaenda haja kubwa tu hapo kwanza, mimi sijazoea mambo
Huko.
Hiyo yote ukifanya ulikuwa unafikiria utajipata mahali kama hapo.
kama hizi.
Sio uliona kama wewe unajua kila kitu.
Sijazoea mambo kama hizi.
Sasa saa hizi ndio unajua kuongea ati sasa venye kunanuka kunafanya, wewe si mwenyewe ulitaka hiyo.
Tumia pesa tu hapa.
Umekosea watu na watu wanalia kwa sababu kuna watu sasa hawana mabwana kwa sababu yako.
Si hata mi sina bwana, hata mi sina bwana, si hata mi bwanangu alienda juu ya mambo tu hizi zetu.
Kuna watu hawana watoto kwa sababu yako. Na kwa sababu ya mambo yako wewe, alienda kwa sababu yako mwenyewe. Kwani alienda juu ya nani? Si ni wewe ulisababisha hiyo? Alafu unaniambia hapa vitu zingine za upumbavu hapa. Liz, tafadhali tuambie Marcus yako wapi? Wacha kushinda unatuzungusha bana. Ni nini mbaya na wewe?
Huyu ana buy time ndio kesi yake ifunguliwe. Siku mambo ya Kachura kesi yake inafunguliwa in 14 days.
Yeah.
Huyu niko very sure kesi yake ikifunguliwa hatutapata Marcus. Ofisa nawaomba tafadhali. Msukume kabla kesi yake ianze. Unaona? Juu akipelekwa kule mbele kesi yake ikianza itakuwa story nyingine. Huyu hata si mtu wa kufungiwa hapa, ni mtu wa kupelekwa kamiti.
Wewe.
Juu niko very sure anafaa kuwa.
Huyu akijifanya sana mjanja, huyu anajifanya sana mjanja. Si utatumia wenye alipea wao kazi. Si watu washasema wanajua mahali walipeleka.
Kwa hivyo sasa umeamua hutatuambia, si ndio?
Si unajifanya wewe ni mjanja sana.
Sasa mimi sijui kama mmeshika wenye mmeshika, si muulize kwenye hao watu wako, mi sijui kwenye wako. Hawa si ni wanafaa kama hao wamesema ni hao wanajua, mi sijui.
Tukiwa tunakuletea mtoto unaenda na yeye.
Nasikia vile unatambuliwa.
Mambo yote iko.
Yote kila kitu unasemeka na kila kitu unafanyanga.
Na gũtinda ũkĩaria haha kũroka ũcio nyamaza.
Alafu kona utira tiki karatathi ugathiĩ nake.
Yamekupata nani? Liz sasa.
Mambo ni mingi hapa yenye inatajwa hapa. Mambo ni mingi.
Na kila kitu ni mtu anasema Liz, Liz. Nakwambia watu wamejaa kwa hii seli iko hapa ndani. Wote ni watu wako. Wenye wewe umekuwa ukirecruit kwa hizi mambo zako.
Sijui Dante, sijui nani, wote wote wanakutaja wewe mwenyewe. Na kama utuambii basi mahali nani yako, hii itakuwa ngumu haki.
Lazima hata hakuna kitu kingine tunafuata.
We, hebu rudi kwanza huko mambo yako tutajua.
Ashapeana kazi.
Toka wewe. Toka huko, toka huko.
Ndakihara.
Rudi hivi.
Na ukule ugali nani? Sawa.
Beba ugali yako.
Rudi huko ndani.
Ukuletee uweke kwa mfuko. Sawa.
Rudi hapo ndani. Sasa Liz, nataka uniambie ukweli. Sitaki tuzinde tunasumbuana na wewe hapa.
Si kuna majamaa wanasema huyu ndio aliwapea kazi. Si tuite yeye awaone wako hapa. Ache kushinda akiruka.
Hebu ita Kachura akuja hapa. Kachura!
Kachura.
Kuja hapa haraka. Nani amekupea ruhusa ya kunywa hiyo maji?
Mande niko kiu kutoka mweweke huko sijai kula au kunywa maji.
Kachura kuja hapa haraka. Huyu ulisema hata ni dada yako.
Yeah.
Kaa na dada yako karibu. Kaa na dada yako hapa.
Si usonge kwa dada yako nani? Kwani unamuogopa?
Hao ndio wananipeanga kazi. Hao ndio wananipeanga kazi.
Kachura, wewe pamoja na sister yako huyu. Nataka mniambie mahali Marcus yako. Hebu tuelezee mambo yenye umeongea hapa. Juu dada yako huyu anakataa, anasema kwamba hakuna kazi yote anajua kuhusu mambo ya Marcus. Hebu niambie. Wewe ndio umesema vizuri kwamba ndio ulituma, wewe ulitumwa na huyu na wewe ukatumana kwa Dante. Hebu elezea hiyo maneno.
Ofisa huyo ni kujifanya anajifanya hapa, hata ukiona akijililisha hivi ni kujifanya.
Najifanya nini?
Ona anajua kila kitu. Wewe ndo unanipeanga kazi na mimi nikapeana.
Najifanya nini? Wewe mlipeleka wapi huyo mwenye ameulizwa?
Wewe tuonyeshe kwenye mako zako.
Mi sijui. Wewe mlimpeleka wapi?
Sasa mimi ndakwambia kwenye yako aje. Si wewe ndo ulitupea kazi?
Wewe si wewe ulifanya hiyo kazi?
Mimi
Wewe si wewe ulifanya
We
sikufanya kazi, mimi nilipeana.
hiyo kazi?
hatujaletwa hapa kugombana, unasikia?
We.
Ni kuongea, muongee ukweli.
Hautaki vita.
Unapiga?
Ofisa, kuongea ukweli, huyu ndio alinipea kazi na mimi nikapeana.
So ulipea nani? Si wewe mwenye ulipeana, si useme mwenye aliulipea kazi.
Na si unajua kwenye alipelekwa pia wewe.
Sijui, sijui, sijui nyinyi ndio mlifanya hiyo kazi.
Wacha nikwambie hatujakuja mchezo hapa.
Ofisa, unabembeleza huyu mtu, ndio kwa maana anajiririsha hapo, umhurumia. Akitoka huko nje utaanza kusikia mambo ingine yenye hata hujui. Mimi sasa hata penye amenifikisha mimi amenichosha. Mimi hata siwezi sema ni wetu juu itakuwaje si wawili tuko kwa cell.
Oh, wewe hujafaidika na hiyo kazi.
Kazi gani?
Hata wewe hujafaidika.
Kazi hii kazi yenye unaniambia nimefaidika na niko hapa kwa floor.
Wewe nyinyi ndio mnafaa kutoa kwenye mlimpeleka.
Na si wewe ndio ulitupea kazi.
Mtoto ukabeba.
Wewe na wewe utashinda ukisema
Nasikia huyo jamaa anatuelezea ukweli, hata kama anasema ni chizi ako na ukweli.
Ongea ukweli, ongea ukweli, ongea ukweli Liz, kitu iishe.
Mtoto akabeba akaenda nayo wapi?
Mtoto aliweka karatasi akaenda na yeye.
Eh.
Oh, ameua mpaka watoto wadogo. Huyu mtoto anaweka karatasi ni kumaanisha ni mtoto. Mnauanga mpaka watoto wadogo.
Wanatolewa wote.
Uliza huyu officer, huyu ndio mwenye kila kitu.
Na kwa nini wewe usiulizwe Kachura hata wewe?
Najua mi yangu nilikuwa nafanya officer tu juu yenyewe mashida ni mingi, mi tu nilikuwa nafanya tu at least nipate kitu kuongea kweli.
hata ndio nashangaa.
Na mi ningejua mwanzo singefanya kazi na huyu.
Huyu si binadamu, huyu ni mnyama.
Eh, huyu si binadamu.
Wewe ni mnyama, juu hata kabla hujaingisha ulikuwa mnyama.
Usiniletee wewe, usiniletee.
Wewe wacha makelele. Wewe nani Liz?
Usiniletee wewe, wewe.
Liz, wacha mchezo uko nayo.
Wewe ni mnyama.
Wacha ujinga uko nayo.
Hapana, mbona After
Mtu anaua hata baba yake.
Wewe hukumuua, wewe hukumuua.
Wewe nani, wacheni mambo. Tujaleta hapa mgombane mambo yenyu ya kinyumbani. Sisi tuko hapa kwa kesi yenye imewaleta hapa. Unasikia? Tumewaleta hapa kwa sababu ya Hatujawaleta hapa.
Ofisa, unamhurumia juu
Sikiza wewe, wacha ujinga.
Unaona akijililisha. Mwambie waambie ukweli yote.
Wacha mchezo.
Usinipoint.
Juu hata tutatoka na wewe hapa. Sasa hapa pesa zako hazikusaidii.
Kachura, sikiza hapa wewe nani? Hatujakuja hapa mwanze kuhubiri hapa. Sawa? Mama mnahubiri sana. We, unajua mahali ulisema Marcus apelekwe, si ndio?
Ongea ukweli nani, wacha kutufuria hapa. Unasikia?
Ndio.
Na tutakosana na wewe vibaya sana. Wacha kuleta mambo mengi.
Wewe ndio ulipeana kazi.
Sijui mahali walimpeleka.
Ofisa, huyu mtu anawazungusha.
We,
Junior alikuwa ametupea kazi.
Ndio kweli tusaidike.
Kama mimi mwenyewe najua, mbona yeye asijue na yeye ndio tajiri.
Kama unajua si useme. Kama unajua si useme.
Niseme aje? Si wewe ndio ulitupea kazi.
Useme mahali yako. Kama nikiwapea kazi kwani
Unajua hata usipoongea hapa kwa police station bado tutaongea.
Wewe wacha kutugongea meza.
Pole, pole, officer, pole,
Unagongea nani meza? Wewe unagongea nani meza hapa? Wewe wacha ujinga bwana.
Ni venye huyu mtu amenisumbua officer. Mi hapa nimekaa hizo siku zote hapa tu.
Wewe hapa ni kwako, ushinde ukigonga, unagonga meza hapa ni kwako.
Jaribu kukusaidia.
Nani?
Pole officer.
Hapa ni kwako.
Pole officer.
Acha
Kwanza kaa chini, kaa chini haraka. Wewe hata wewe kaa chini. Kaeni chini. Ala. Nyinyi mnashinda mnatupigia hapa kelele, mmekuja kufanya mna mambo yenyu ya nyumbani kwenyu mnakuja gombania hapa. Hapa mmeletwa na kitu moja. Kesi yenye mko nayo ya kuua watu ndio imewaleta hapa. Kwani kuna kitu kingine imewaleta hapa? Nini mjaribu kutupigia kelele hapa?
We,
Welizi, usitupotezee muda bana. Marcus yako wapi?
Marcus bana.
Hawa ndio wanafaa kusema.
Si wanafasi, wewe ndio uliwatuma. Na kama uliwatuma, sikiza, nisikize.
Si basi kwenye waliwapeleka mimi sijui kama ni wengi ama ni wangapi.
Kama uliwatuma, si unajua mahali uliwatuma ukawaambia wapeleke wakati walikidnap.
Wewe ndio tajiri.
Si unajua?
Sijui, hao ndio walisema wanajua nikiwapea kazi watajua kwenye
Unasikia sasa? Kwa hivyo ulipeana kazi wakajua.
Hapana, mimi nimekuwa nikiwapea kazi kulingana na vile sasa hiyo ya watoto na nini. Sasa ya Marcus ndio nashindwa ni gani.
Na sasa saa hizi umesema vizuri, wanajua mahali
Labda hao ndio
Officer yeye ndiye aliniambia
wamepeleka.
Hapana.
Marcus anaingilia investigation na anasaidia maaskari kwa investigation. Huyu huyu na akasema tumuondoe.
Nani alisema huyu?
Mimi sijui wewe.
Na pia last time yeye ndiye alikuwa amenituma kuwekea Samaritan dawa kwa gari. Huyu huyu. Kwa hivyo si ati hapa hakuna kitu ajui. Anajua. Anajua kila kitu. Na hata alikuwa ananiambia ati Eastern TV namsumbua sana kwa biashara.
Nasikia Lizi, mambo yako venye ni mengi.
Ndio kwa maana alianza alikuwa anataka kuanza na Samaritan. Na mimi ndio nilitumwa. Hiyo ya Samaritan ni mimi nilitumwa afande. Hiyo ni mimi nilifanya. Lakini hii ya Marcus nilipewa pesa na mimi nikapeana pesa.
So wewe ndio unajua.
Ulipea nani?
Eh.
Nilipea Dante afande.
Kwa hivyo nani Liz, wewe unajua kila kitu inaendelea, lakini umeamua kutuzungusha tu.
Sijui, hao ndio wanajua, hao ndio Hao ndio wanajua,
Haujui aje na hawa kwani hawa ni wenda wazimu?
Anajifanya akidhani hatafungwa.
mimi sijui, mimi
Hawa ni wazimu.
Anajifanya akidhani hatafungwa.
Hawa ni wenda wazimu ndio waongee kitu wajui. Na wewe unajua kila kitu.
Sasa hao ndio walifanya kazi na wanajua kwenye walimpeleka.
Na si walifanya kazi kupitia kwako wewe.
Mimi sijui.
Kwani ulikuwa unafanya kazi kama si wewe umewatuma?
Kwani hiyo kazi tungejipea kama si wewe?
Si hao wewe ndio unawatuma. Kazi yote yenye wanafanya si ni wewe unawatuma.
Basi si waseme kwenye walienda kumpeleka, mimi sijui
Sio ulimubeba. Ikuleta zile unabeba unaenda na yeye.
Eh.
Huyu jamaa anaongea ukweli. Dante alisema anajua mahali ya watoto wako. Alisema anajua mahali watoto wanapelekangwa na pia akasema anajua mahali Marcus ako.
Si ndio walipea wewe, si ulipea Dante hiyo kazi ya
Officer, tulikuwa na mimi hata penye hao hizo story zote ziko.
Si Dante basi.
Mimi najua ukweli.
Dante angekuja.
Juu hakuna venye hata huyu anajua.
Hawa watu wote wataongea ukweli, hata huyo Dante ako huko ndani.
Officer, hata huyu anajua.
Wewe tiga gũtinda ũkĩngweta
Ita yule Dante akuje.
Onawe ukiuya kirima ukiuyi utinde ukirĩrithia reciria kũrĩthio ndũrareretio gũkũ tũrathiĩ
gweta we. No ũtinde ũkĩngweta. Eh, ndĩrerĩrithia ndĩrerĩrithia
We, wacheni kelele mnapiga hapa bana.
kũrĩa nyuma nĩ ũkuona ũrĩa nguona.
We, msitupigie kelele hapa. Muongee kitu inaeleweka.
Ũgĩthiĩ ino ũgũthiĩ Thika kana Lang'ata.
We Dante, unajua huyo? Unamjua?
Simjui.
Umjui naenda alikupatia?
Huyu ndiye alinipea kazi huyu.
Eh.
Oh, huyu ndio alikupea job.
Huyu Kachura ndiye alinipea kazi.
Eh, mi simjui huyu mimi.
Huyu simjui.
Hata mi simjui, yeye ndiye anamjua.
Mimi mdosi wangu ni ule.
Oh, ule ndio alikuwa amekupea kazi.
Kachura. Kwa hivyo wewe ndio ulipea huyu kazi.
Kachura ndiye mdosi wangu.
Mimi ndo nilipea huyu. Nilipewa kazi na Liz na mimi nikapea huyu.
Ah, wewe ulipeleka wapi Marcus?
Marcus yako wapi?
Anajua kwa nyumba ingine na hapa haijaisha.
Kwa hivyo unajua huyu ako ready kutuonyesha mahali huyo ni twende hiyo nyumba. Ofisa, hakuna haja to beat around the bush.
Sasa nasikia alafu mnashinda mkisema ni
We nani toka? We Kachura. Huyo arudi sel huyo. Wewe rudi huku ndani, hatutaki hata watu wengi, hao watatu wanatosha. Rudi huko ndani. Fanya haraka.
Hiyo hapana.
Umetũthiĩ.
Fanya haraka.
Toka.
Toka, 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 toka.
Pande. Wacha hawa watu waonyeshe hawa watu.
Twende.
Unataka kutoroka?
Fanya haraka bana, mtembee haraka, mnatembea polepole, mnaenda wapi polepole hivi? Ndio hapo.
Haraka nani? Kwani mnaogopa gari na nini? Unaogopa gari ya nini? Si muingie haraka haraka.
Ingia vizuri hapo ndani. Songeana huko ndani. Songa hapo.
Ingia, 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 ingia. Ingia tuende.
Afande, Kuja na hiyo gari nyingine.
Yes. Ah, mimi
Kuja na hii gari. Ya, kuja na hiyo gari. Acha tuende hivi, hii gari haitatosha hii ya Samaritan ni gari ndogo hii. Kaa tu hapo tungojee hapo. Uchukue hiyo gari nyingine mkuje naye.
Love that you show me, I cannot take it for granted.